Wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kisukari hatimaye wamepata suluhu. Mama huyu amepokea uponyaji wa ugonjwa wa kisukari baada ya kuombewa na Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Mimi nilikuwa na kisukari, ndio kilinitesa miaka miwili, nikawa mweusi, yani sina mfano.
Ulikuwa na sukari. Aha. Ndio. Aha.
Nimeenda kwa kila mganga, upare wapi, nimezunguka bila kuona mafanikio aina yoyote.
Ndio.
Popote ambapo miguu ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer hukanyaga, basi uponyaji, miujiza pamoja na kufunguliwa hufanyika kupitia makongamano na ibada maalum. Watu waliokuwa wakisumbuliwa na magonjwa kama vile HIV, kansa, sukari, uvimbe, presha hupokea uponyaji baada ya mtumishi wa Mungu kuachilia upako huo. Mama huyu ambaye alikuwa akisumbuliwa na sukari kiasi kwamba hadi muonekano ulibadilika, lakini baada ya mtumishi wa Mungu kuachilia maombi kutoka sukari 12.3 mpaka 5.5.
Nikafika kuchukua hatua, mwanangu akaniambia njoo Dar es Salaam mama. Nikaenda Dar es Salaam mwaka 2016 mwezi wa 12 ukiwa Vatican.
Ndio.
Pale nakumbuka mtume ukasema leo nimetumwa kufungua kila mmoja anayeumwa tatizo lake, kuanzia uvimbe kila kitu.
Aha. Ndio, ndio. Aha.
Basi ukasema kama ni kisukari shika kichwa na kila mtu ashike mahali pake.
Aha.
Mtume, mimi nilishika kichwa, hospitali nilishakatazwa vyakula vyote, ndio.
Ndio. Hospitali. Aha.
Lakini nilipokea uponyaji pale pale 2016 mwezi wa 12.
Kisukari kikaisha.
Ndio.
Alafu
Nikapokea uponyaji kabisa, nikapona.
sukari ilikuwa inakuwa ngapi?
12.3.
Ndio ilikuwa inakutesa.
Ilinitesa mtume mpaka nilifikia kujikojolea.
Uwe na amani. Baada ya upako ikawa ngapi?
Nilipona kabisa na relax mtume. Ni 5.5 sasa hivi.
Sasa hivi inakuwa 5. Pigia Yesu makofi.